Anastasia Gideon Kivuyo ni msimamizi katika kituo cha Eden Child Day Care. Kituo hichi tunatoa huduma kwa watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Tunatoa huduma ya daycare ambayo unamleta mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, anapatiwa huduma zote za chakula, malazi, malezi. Lakini pia tuna huduma ya nursery ambayo tunawafundisha watoto ili kuwaandaa kwenda darasa la kwanza katika shule yote utakayohitaji, iwe ni shule ya private au shule ya msingi, hizi shule za msingi. Lakini pia tunawalea watoto katika maadili wamjue Mungu, tunawafundisha watoto kutunza mazingira, tunawapenda na kuwajali watoto. Tulikutana na wazazi ambao walikuwa wanadai changamoto za wasichana wa kazi. Kwa hivyo sisi tumeamua kutoa huduma hii ili kuwasaidia wazazi hao ili waende kazini wakiwa na amani na kutuachia watoto wakiwa katika mikono salama. Mazingira yetu ni mazuri kukua kwa mtoto kiakili, kiafya, kimwili, lakini pia kiimani. Tunashukuru. Tuna darasa la baby class ambalo darasa hilo tunawafundisha watoto michezo ya aina mbalimbali, lakini pia mtoto anajifunza zaidi katika kucheza, kuimba na kusoma. Tuna chumba cha mapumziko. Watoto wanapumzika kwa lisali moja baada ya mlo wa mchana. Wanapumzika baada ya mapumziko wanaamka na kuendelea na ratiba yao ya kusoma mpaka pale ambapo mzazi atakuja kumchukua mtoto. Lakini kwa watoto ambao si wa nursery, ni watoto wadogo, wanapumzika kwa muda mrefu zaidi. Ni pale mtoto atakapohitaji kupumzika kwa masaa 2, 2.5, inategemea na mtoto atahitaji kupumzika kwa muda gani. Pia tuna garden nzuri sana kwa watoto kucheza michezo ya aina mbalimbali. Tunazo bembea, tunayo mipira ambayo itamjenga mtoto katika shughuli hizi za michezo. Mtoto atacheza na wenzake kwa usimamizi mzuri na hataumia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pia tuna madarasa ambayo mtoto atafundishwa vizuri. Tuna walimu ambao wanafundisha watoto na kuwajali watoto na kuwapenda watoto. Kwa hiyo mtoto atakuwa katika mazingira sahihi. Lakini pia tunamfundisha watoto zaidi ya yote kumfahamu Mungu na kumpenda Mungu na kuwapenda wenzao, lakini pia kuwaheshimu wakubwa na wadogo wao. Kwa hiyo mtoto anakuzwa katika mazingira ambayo atakuwa na hofu ya Mungu ndani yake, lakini pia atakuwa na ujuzi wa darasani ambao utamsaidia kuendelea na masomo yake. Okay, ratiba ya chakula, mtoto akishaletwa asubuhi kuanzia saa 2 wanasoma mpaka saa 4. Saa 4 wanapikiwa uji. Uji wetu tunapika ni uji wa dona, lakini pia tunaweka na maziwa na sukari kidogo ili isije ikamletea athari mtoto. Kwa hiyo uji wetu ni mzuri, lakini pia saa 7 mchana wanakula mlo kamili ambao ni unahusisha makundi yote ya chakula kama ni wanga, protini, lakini pia mboga mboga. Watoto wanapumzika kidogo, wakishaamka wanapata matunda ili kukamilisha ule mlo wa mchana. Kwa hiyo mtoto wako atakuwa katika mazingira mazuri, wanakula vizuri. Wana either wakanywa juisi au wakala matunda. Kwa hiyo watoto wanapata mlo kamili ambao unawatosheleza katika ukuaji wa akili na miili yao pia.
Tatu. Kwa majina naitwa Happy Gideon, ni msimamizi na pia ni mfanyakazi wa kituo cha Eden Day Care ambapo tunapatikana Sanaa ya Juu karibu kabisa na shule ya msingi ya Uturoto, ambapo kwenye kituo chetu hichi tuna usafiri ambapo mtoto ataweza kuchukuliwa kutoka nyumbani mpaka kufika shuleni kwa usalama kabisa, na usafiri huo unafaa kabisa na ni wa kuaminika na mtoto hatapata madhara yoyote. Tatu, huduma zetu tunazitoa kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 11 jioni siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo mtoto atalelewa na kutunzwa vizuri. Tunapatikana kwa simu nambari 0757456816, au pia unaweza ukatupata kwa namba ya 0743 16.
639.